Swali la kwanza. La kwanza. La kwanza. Karibu Mheshimiwa Mfaume.
Mfaume, karibu. Ila tungeomba kiufupi kiufupi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, kama nafasi yangu makamu, nilikuwa naomba niende moja kwa moja kwenye technicality kuhusiana na hawa wafanyabiashara katika kusummarize mambo yote. Kwanza nipongeze Mheshimiwa Rais, lakini nipongeze na ninyi kuwepo hapa. Mheshimiwa, kwenye jambo la TRA wakati wa kukusanya kodi, kuna baadhi ya sehemu ambazo TRA inategemea kupitia sheria za kikodi ili ikusanye kodi. Baadhi ya sehemu nyingine zinakwenda kinyume na tamaduni za biashara za Kariakoo. Sasa huwezi kwenda kwenye mwisho bila kuanza mwanzo. Mwanzo unaanzia pale kwenye forodha kama alivyosema katibu. Kwa mujibu wa sheria mbili za forodha, kwa maana East African Custom Management Act na Common External Tariff. Kwenye ile East African Custom Management Act section 122 subsection 2 inasema, upon written request, importer shall be entitled to an explanation from the proper officer as to how the custom value was being determined. Ile sheria imeruhusu huyu proper officer ambaye ni TRA kujadiliana na huyu mfanyabiashara importer kupitia agent au yeye importer moja kwa moja kwenda kwenye valuation, kwenda kwenye kile kikokoteo.
Twende kwenye swali sasa Mfaume, maana muda ni mchache.
Hapa lazima nitoe maelezo kwa sababu ni jambo linalohusiana na wafanyabiashara wote. Sasa Mheshimiwa Kamishna, kile ambacho kimejadiliwa pale forodha na kile kilicholipwa kwenye forodha lazima kitali upande wa pili, kama ulivyosema kwamba mtu atadeclare kwa 100% kama alivyonunua. Ikija kwenye upande wa pili, kwa sababu pale alivyodeclare afisa alimruhusu alipe kama walivyokubaliana.
Mfaume, uulizi swali. Hebu tuulizie swali tuondoke hapo Mfaume.
Samanini kidogo, tunaomba utulivu. Naombeni tuwe watulivu, tuwe watulivu. Makamu wangu Mfaume, kwa sababu sisi ni viongozi, tutapata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Kamishna Bak. Kwa nafasi hii ni kuombe tuachie wananchi, sisi tuna nafasi kubwa ya kukutana na kamishna mara nyingi. Kwa hiyo ninakuomba tuishie hapo, alafu tutarejea kuja kuzungumza na kamishna, au uulize kwa kifupi ili tumalize. Asante sana.
Mheshimiwa Kamishna, wakati wa kuja kuingiza zile return, kwa maana auditing report pamoja na zile return, kitakachotokea kwa sababu zile taarifa za mwanzo hazitali kwenye soko, kinachotokea wakati wa kufanya examination of accounts, yule mwenye afisa anayefanya examination of accounts anarejea yale ya msingi katika forodha. Shida inakuja vipi mimi kama risiti zangu haziwezi kutali na jambo husika? Lakini jambo la pili, nitatozwa ile kodi ambayo sio halisia kulingana na tamaduni ya biashara ya Kariakoo. Wakati huo huo afisa wa kodi anaegemea vifungu vya sheria ya kodi kwa mujibu wa section 36 na 35 ya Tax Administration Act, kwa maana lazima ni produce dokumenti zote zinazohusika na biashara hali ya kuwa sina. Swali langu la msingi, wakati tunaelekea kwenye maboresho ya kodi, huoni ipo haja ya kufanya hekima na busara katika ule ukadiriaji wa kodi ili kumlinda mzawa na kulinda kutengeneza mabilionea wengine bila kutumia ile section 11 ya income tax kwamba hizi document au haya matumizi sio wholly and exclusive for business? Naomba Mheshimiwa, ukilijibu hili utakuwa umesummarize mengi ya wafanyabiashara. Nashukuru sana.
Asante, asante sana makamu mwenyekiti.
Haya, mmoja, kuna mwingine?
Basi yupo ashafika hapo.
Haya, karibu hapa. Naomba wakati wanauliza maswali tuwe watulivu kidogo. Sawa eh?
Asante. Kwa majina naitwa Daniel Henry, ni mfanyabiashara Kariakoo. Nina swali kulingana na maelezo kwamba sasa hivi tuko kwenye muda wa makadirio ya kodi.
ambao ni Januari hii ya awamu ya kwanza ambao tunakadiriwa kwa mwaka mzima. Changamoto ambayo ipo kubwa kwa sisi wafanyabiashara kwenda kukadiriwa, naitwa Daniel Henry. Changamoto ambayo tumekuwa nao wafanyabiashara ni kwamba hatujapata ni kwa nini TRA wanashindwa kupata wenye nyumba ambao wangeweza kulipa withholding tax. Matokeo yake sisi tunapoenda kukadiriwa, inabidi wewe mfanyabiashara mwenye duka unapeleka mkataba wa upangaji wako. Ukishapeleka mkataba, TRA wanakuambia huu mkataba ni wa uongo, hii kodi haiwezekani, hapo tunajua bei za hizo frame, kwa hiyo haiwezekani. Sasa matokeo yake tunajikuta sio wafanyabiashara tunapata hofu ya kwenda TRA, na matokeo yake tunatumia watu wengine kwenda kutufanyia makadirio, kitu ambacho ili TRA ikusanye vizuri lazima itengeneze urafiki na umjenge mtu apende kulipa kodi. Kupenda kulipa kodi ni pamoja na kupenda kuonana na maafisa wa TRA. Sasa inafika sehemu tunaogopa kwa sababu wanatung'ang'ania. Inashindikana vipi kumjua mwenye nyumba? Kariakoo nyumba sio nyingi kama tulivyo sisi wenye maduka. Kama unaweza ukawatambua wenye maduka wote waliopo Kariakoo, unashindwaje kuwatambua wenye nyumba wa Kariakoo ili uwaite, uwakadirie kodi zao, wakulipe kodi, na sisi wenye maduka tuje tulipe ile pasenti ya nani 1%, lakini ile 10% ya kodi ya zuio hiyo withholding walipe wenye nyumba. Haina haja ya sisi kutushurutisha hadi tunaogopa kwenda TRA. Hilo ni moja. La pili tu nilikuwa na shauri, mnavotupa ile control number kwa teknolojia ya sasa hivi, unavokadiriwa mwezi wa kwanza unapewa control number. Kwa nini upewe control number ino expire mwezi mmoja? Kwa nini kusiwe na utaratibu wa control number ambao ni ya mwaka mzima? Mimi nimekaa dukani najisikia leo na kahela kamebaki, naingiza kwenye malipo ya serikali, nachukua control number yangu ambayo nadaiwa TRA, najaza pale control number, nalipa kama ni 20,000 elfu ngapi, napunguza taratibu, sio kusubiri mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, sio wa nne mpaka wa sita. Ningekuwa na control number ya kudumu. Zipo taasisi za serikali zinafanya hivyo, mfano National Housing, unapewa control number ambayo inaishi mwaka mzima. TRA inashindwa nini? Asanteni.
Asante, asante.
Shukrani, shukrani.
Remamo, nilitaka kuuliza Mheshimiwa Kamishna, tunakuomba tuongeze maswali mawili.
Naam, naam.
Haya, kuna mtu ana issue yoyote ya Kago ambayo imewasumbua? Wale wa Kago hawapo.
Wapo.
Wapo.
Nafikiri kwa sababu mzee kamishna kaja Kariakoo na kaja kusikiliza wadau, angalau watu tupate hata watu sita wafunguke, awajibu maswali, watu wanaenda vizuri. Nisikilize mimi Severini, kwa sababu wamesema matatu, tuongeze matatu. Kamishna anatusikiliza sisi wadau, kwa hiyo msiogope.
Kwa pamoja, kwa majina naitwa James Juma Mayenga, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Sisi tatizo letu ni Mapembelo Cargo, umeliongelea hapa. Asilimia kubwa umesema tunajenga nchi kwa pamoja. Sasa kwa nini wewe kama kamishna wa TRA mizigo imekamatwa kule Mapembelo na hili tatizo nalijua kuanzia mwezi wa 5, sasa hivi tunaenda mpaka mwezi wa 6 hatujapata mizigo yetu. Ukimuuliza Mapembelo anakwambia TRA wamekamata ile mizigo, sijui mara storage. Sasa hivi storage inavyokwenda, juzi tumefanya kikao na mkuu wa mkoa akatuambia akatushauri tulipe kupitia account number ya Mapembelo. Mizigo hatujaipata, na sasa hivi ukimuuliza Mapembelo anakupokea simu, saa zingine apokee simu. Anakuambia hilo tatizo sio la kwake, ni la TRA. Na wewe kamishina wa mapato ya ndani huko hapa kama kiongozi umesema tunajenga nchi yetu na unataka utengeneze mabilionea. Hebu tusaidie kututengenezea ubilionea huu unaotaka wewe kwa kutupa mizigo yetu.
Haya.
Haya, tumesema bado watu wangapi? Wawili.
Bado nafasi moja.
Mnasemaje? Tuwe watulivu. Mnataka wote tuongee? Haitawezekana. Tufanye utaratibu, tusikilize, tufanye utaratibu.
Muda.
Wapi katibu, tumpe nani? Haya, mzee la huku, sogea huku.
Asante sana. Miaka ya 90 kulikuwa na utaratibu wa rais kusikiliza kero za wananchi Lumumba pale, nakumbuka. Jina langu wananiita Adam Zela, ni mfanyabiashara wa Kariakoo.
Nilikuwa nakumbusha kwamba miaka ya 90 kulikuwa na utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi Lumumba pale. Kwa hii mwamko wa kuuliza maswali, Mheshimiwa Kamishna, utaona ni namna gani unatakiwa upange utaratibu wa kusikiliza kero za wafanyabiashara pengine kwa mwezi mara moja. Nadhani ndio unaweza kukuta watu tunashiba, lakini hapa nadhani tunanyang'anyana muda na maswali niulize na kadhalika. Hilo ni pendekezo langu. Lakini mimi niende kwa japo sio mkutano wako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bwana Mpogolo, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Chini yako pale kuna mtu anaitwa DSO. Hili swala la wageni kwa nini hajawahi lifanyia kazi mpaka tunaanza kuunda tume? Kwa sababu mimi najua ndio kazi yake hiyo. Wewe si mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Sasa mimi nadhani usalama wa Kariakoo ni usalama wa mitaji yetu na ushindani wetu wa kibiashara. Sasa na naamini pengine DSO wa wilaya yako ndio ana staff wengi ukilinganisha na ma DSO wa wilaya zingine. Kwa hiyo ningeomba pamoja na hii kamati kwamba itafanya kazi imeteuliwa na rais, lakini kuwe na kazi endelevu ya DSO kwamba hii ndio kazi yake ya msingi. Sisi tuko tayari kuwataja, tutawataja, sisi tunawafahamiana, lakini DSO iwe ndio kazi yake. Wewe ni nani? Unafanya nini? Ni mwekezaji au anauza lipstick? Na ndugu wafanyabiashara, mimi naomba tushirikiane kwenye hili, tuwataje. Mimi ninao kule wananisumbua kama wawili, yani naona kama wanachelewa kweli kamati kunifikia. Lingine, Mheshimiwa Kamishna, umeongea vizuri sana, ndio maana saa zingine wengine hatuna maswali ila tuna hoja tu. Kwamba leo umetamka kwamba wenzetu wana treat kama ni printing material. Hizi hoja tumekuwa tukiwaletea mara nyingi sana. Sema tukawa tunapata majibu mepesi kwamba nyinyi mnatumia sheria ya Afrika Mashariki mnaishia hapo. Nashukuru kwamba leo mmefunguka macho kwamba kumbe wale wenzetu mkimaliza kikao mkitoka wanashuka huku chini kwamba sisi treat kama printing material, alafu tunaanza kuvutana pasipo sababu. Naomba nikupongeze sana, sio lazima liwe swali. Asante sana.
Haya, tumpe Mr. JB Masawe, karibu hapa chapuchapo. Hawa mwisho.
Na kushukuru sana kwa nafasi hii ulionipa. Mheshimiwa Kamishna, nikushukuru sana kwa sababu umetoa maelezo mazuri na tumeyafurahia. Lakini kuna neno moja umezungumza linahusiana na kitu kinaitwa bei elekezi. Kwamba umesema tukileta mizigo yetu haitaangaliwa thamani ya mizigo bali tutakwenda kwenye bei elekezi. Kwa mujibu wa kanuni na sheria, tumekuwa tukipambana sana na maafisa wa TRA juu ya jambo hili. Na leo umelizungumza vizuri. Kwa majina naitwa JB Masawe. Sasa Mheshimiwa Kamishna, je, leo unaweza kudeclare kwa hawa wafanyabiashara wote hapa kwamba Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA leo iko tayari kukaa kwenye bei elekezi na sio kwenye sheria za kodi husika za miaka hiyo ya kikoloni? Kwa sababu wafanyabiashara wengi tumekuwa tukileta mizigo, tunapofika pale tunaambiwa tunafuata sheria. Lakini mwisho wa siku tunaogopa kudeclare 100% ya bei manunuzi. Yaani mtu unanunua mzigo milioni 100, unaandika milioni 40 ili uje ulipishwe kodi ya milioni 18 ambayo utaweza kuja kuendana nayo huku sokoni na kutoa risiti. Lakini ukiandika milioni 100 ile ulionunua, utalipishwa kodi ya milioni 100 ambayo ni milioni 60 labda. Mwisho wa siku ukija huku huwezi kutoa risiti kwa sababu una faida, na mwisho wa siku hautapata chochote katika hili soko. Lakini kwa hiki ulichokisema bei elekezi, tuliwahi kupita kwenye bei elekezi miaka kadhaa iliyopita, lakini akaja mtu mmoja akasema hatuwezi kulipa kodi kwa mazungumzo ya mezani tu, akaondoa ile bei elekezi. Na kuomba Mheshimiwa Kamishna, kama umeliona hili, kwanza nikupongeze na niombe ulisimamie hilo, tukae kwenye bei elekezi ambayo haitajaji thamani ya mzigo. Sisi tuko tayari kuandika milioni 200 tumenunua mzigo China, lakini tukija hapa tusitozwe kodi ya milioni 200 kwa sababu kwa mujibu wa sheria tukitozwa kodi ya milioni 200 huku sokoni hakuna kitakachouzika. Tutalazimika kukwepa kwepa, kukamatana kamatana, mwisho wa siku itakuwa ni shida kwetu. Asante sana Kamishna.
Naona tu mwenyekiti, kwa sababu tulishamuinua Mr. Lutindi, tumpe nafasi moja amalize. Tufunge hapo.
Asante sana Mheshimiwa Kamishna.
Majina yangu naitwa Frederick William Rutindi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya WK. Mimi na jambo moja. Wakati Mheshimiwa Rais anaongea kwenye hafla ya chakula, kuna takwimu alizitaja, binafsi na wafanyabiashara wengi tulipata mshtuko kidogo kwamba jengo lile lililodondoka lilibeba tani 800. Sasa tani 850, mtu anasema huko nyuma, maana yake ni makasha zaidi ya 32 ya futi 40. Kwa hesabu za kawaida, Mheshimiwa Kamishna, hatuna jengo Kariakoo lenye uwezo kubeba tani 850. Kwa sababu majengo mengi ya Kariakoo likijitahidi sana floor moja ni makasha matatu ili upate sehemu ya kupita. Jengo lile lilikuwa na floor tatu. Kwa hiyo wastani wa hali ya juu kama hakuna nafasi ni makasha 12 au makasha 10. Kasha moja lina tani 27 mpaka 28. Katika hesabu ya kawaida hiyo 850 ilipatikanaje? Hofu yangu kama Mheshimiwa Rais kapewa taarifa zile, kuna mawili. La kwanza, mahusiano kati ya wafanyabiashara na mamlaka mapato yatakuwa mashakani, kwamba majengo haya yanabeba tani nyingi, kwa hiyo wakwepa kodi ni wengi, kitu ambacho sio sahihi. Namba mbili, mahusiano kati ya wenye nyumba na wafanyabiashara yatakuwa mashakani. Hatuna jengo la namna hii, kwa sababu tayari taarifa zile zimeleta uhusiano mbaya kati ya wenye nyumba na wafanyabiashara, kwamba kumbe nyumba zetu mnaweka tani 850. Namba tatu, mahusiano kati ya serikali ambaye ndio Mheshimiwa Rais na sisi wafanyabiashara yako mashakani. Kama Kariakoo inaweza kuwa tani 850 alafu inakaeje? Kwa hiyo niliomba Mheshimiwa Kamishina, taarifa zile tuzipitie upya, zina mahali hazijakaa sawa. Kuna mahali matengeneza mgogoro kati ya wafanyabiashara na mamlaka mapato, wafanyabiashara na wenye nyumba, na serikali na wafanyabiashara. Kwa hiyo nilitaka niseme hilo, mniwe radhi ambaye nimemkwaza, lakini niliona nafsi yangu haijaridhika kwenye yale maelezo ambayo Mheshimiwa Rais alipewa. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwashukuru sana mlionipigia kula na nyinyi ambao mkinipigia kula, na mkuu akasema Mheshimiwa hadi socks zilipata maji, huenda nilikuwa ni mimi. Asante sana.
Tunashukuru Mr.
Asante.
Lutindi. Nafikiri tuende meza kuu tumkabidhi mwenyekiti wa jumuiya.
Asante sana. Mheshimiwa Kamishna, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla hatuja kunyanyua kuja kujibu, tuna heshima kubwa ya kutoa walau dakika moja moja tukizingatia muda na tumekuwa nyuma ya wakati, kwa mjumbe wa bodi, lakini mwenyekiti mstaafu, mwenyekiti serikali ya mtaa, mwenyekiti wa machinga na mwisho mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwaombe tuzingatie muda, twende kwa taratibu.
Jina langu naitwa Frederick William Rutindi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya WK. Mimi na jambo moja. Wakati Mheshimiwa Rais anaongea kwenye hafla ya chakula, kuna takwimu alizitaja, binafsi na wafanyabiashara wengi tulipata mshtuko kidogo kwamba jengo lile lililodondoka lilibeba tani 800. Sasa tani 850, mtu anasema huko nyuma, maana yake ni makasha zaidi ya 32 ya futi 40. Kwa hesabu za kawaida, Mheshimiwa Kamishina, hatuna jengo Kariakoo lenye uwezo kubeba tani 850. Kwa sababu majengo mengi ya Kariakoo likijitahidi sana floor moja ni makasha matatu ili upate sehemu ya kupita. Jengo lile lilikuwa na floor tatu. Kwa hiyo wastani wa hali ya juu kama hakuna nafasi ni makasha 12 au makasha 10. Kasha moja lina tani 27 mpaka 28. Katika hesabu ya kawaida hiyo 850 ilipatikanaje? Hofu yangu kama Mheshimiwa Rais kapewa taarifa zile, kuna mawili. La kwanza, mahusiano kati ya wafanyabiashara na mamlaka mapato yatakuwa mashakani, kwamba majengo haya yanabeba tani nyingi, kwa hiyo wakwepa kodi ni wengi, kitu ambacho sio sahihi. Namba mbili, mahusiano kati ya wenye nyumba na wafanyabiashara yatakuwa mashakani. Hatuna jengo la namna hii, kwa sababu tayari taarifa zile zimeleta uhusiano mbaya kati ya wenye nyumba na wafanyabiashara, kwamba kumbe nyumba zetu mnaweka tani 850. Namba tatu, mahusiano kati ya serikali ambaye ndio Mheshimiwa Rais na sisi wafanyabiashara yako mashakani. Kama Kariakoo inaweza kuwa tani 850 alafu inakaeje? Kwa hiyo niliomba Mheshimiwa Kamishina, taarifa zile tuzipitie upya, zina mahali hazijakaa sawa. Kuna mahali matengeneza mgogoro kati ya wafanyabiashara na mamlaka mapato, wafanyabiashara na wenye nyumba, na serikali na wafanyabiashara.
Kwa hiyo nilitaka niseme hilo, mniwe radhi ambaye nimemkwaza, lakini niliona nafsi yangu haijaridhika kwenye yale maelezo ambayo Mheshimiwa Rais alipewa.
Nilikuwa nimekerekwa na moja tu, lakini kwa kweli baada ya kufanyiwa presentation hapa nimefarijika sana. Kitendo cha kusema lile jengo lilikuwa lina tani 850 kwa kweli kilitusikitisha sana wafanyabiashara, lakini nashukuru limesemewa vizuri. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kukuomba kamishna ukakae na mfalme umueleweshe, kwa sababu mfalme akichukia tunajua tunaweza tukaumia sana huku Kariakoo, tunafahamu hilo. Kwa hiyo aelewe na ule ukweli ulivyo kwamba nini kilichokuwepo hapa, na ameongea msemaji kwamba kama kuna uwezekano basi yafanyike mapitio upya yale ambayo yaliyopita. Sisi kwa kweli tunampenda sana mama yetu, lakini tunaipenda sana serikali yetu na tuko tayari kushirikiana nayo. Nashukuru sana, nawasilisha. Asante sana.
Asante.
Unasema twende tukamweleze Mheshimiwa Rais kuhusu ile taarifa. Mimi nimelichukua, sijui basis yao walifikia wapi, siwezi kukanusha wala kukubali, lakini na mimi inanipa alarm kama ni kweli tani 850 basi nitakusanya hela nyingi sana hapa Kariakoo. Kwa hiyo ndalipeleka ili tukalifanyie kazi, lakini Mheshimiwa Rais anapewa taarifa na vyanzo vingi sana, na nyie sio wamiliki wa lile jengo. Mimi nafikiri tuachie muone namna gani tutalipeleka, alafu mwisho wake utakuwa. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais huyo huyo ametuagiza tuwe na imani na nyie. Sisi hatuwezi kukosa imani na nyie. Katiba ya nchi na sheria za kodi zinatutaka kuwe na presumption of innocence. Yaani mtu yeyote kwanza unamuona sio mhalifu mpaka utakapothibitisha kwamba ni nini. No presumption of innocence. Kwa hiyo mimi nikiwaona nyie nawaona ni walipa kodi, lakini nikikukamata sio mlipa kodi ndio nakuona wewe. Sasa hivi nyie kwangu ni walipa kodi na mnalipa kodi, lakini nikienda kwenye taratibu nikakutana na facts na ushahidi, nikikukuta fulani haulipi kodi, siwezi kusema watu wa Kariakoo wote hawalipi kodi, lakini nasema fulani ndani ya Kariakoo ndo ambaye ndo nda deal naye huyo sasa ambaye halipi kodi.
Naomba mjikaze kwa sababu nataka nizungumze pointi ambazo zitawagusa wengi wenu hapa. Umenipa dakika moja hainitoshi kwa nafasi yangu, na umenialika, umenipigia simu mpaka jana usiku kwamba nije, nimetoka Zanzibar nimekuja. Kwa hiyo ujikaze. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba ni nini maana ya kutengeneza jumuiya hizi za wafanyabiashara na kwa nini tulizitengeneza? Tulikusudia kutengeneza bridging baina ya serikali na wafanyabiashara. Kwa maana ya kwamba lazima serikali inapotoa jambo lake lazima tuende kwanza kwenye voluntary compliance. Tunakubali kwanza. Kwa hivyo sisi kwanza tukuhakikishie Mheshimiwa Kamishna kwamba tunapingana na migomo. Hawa wafanyabiashara ni wastaarabu na hawakubaliani na migomo, lakini sometimes huwa wanafikishwa kwenye point za kuweza kugoma, na point zipo, nitakueleza kama mtaniruhusu pia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania Severini, sifa yake, na nilimwambia hata jana kwamba wewe kwa uongozi wako na kupongeza unavyokwenda utavuka uongozi tuliokuwa nao sisi, uongozi wa awamu ya pili, uongozi wa awamu ya tatu, na pengine katika nyongozi zitakazokuja utaweka alama. Ni kwa sababu kwanza ni msikivu na shirikishi. Nilivyokuja mara ya mwisho hapa ulinishangaa kwa nini nimekuja. Nilisema nimekuja kwa sababu ulikuja kunifuata ukaniuliza natosha, tukakwambia unatosha na tutajitahidi kukusimamia ushinde kwa sababu unasikiliza. Lakini hivyo hivyo naomba nimzungumzie Mheshimiwa Kamishna General. Mimi kama mfanyabiashara nimefanya biashara Zanzibar. Nilikuwa nakutana naye Zanzibar kule, tunazungumza habari za biashara. Kama biashara, mfanyabiashara huzuiliwi kufanya biashara huku na kule. Lakini nilimwambia na yeye anikanushe hapa. Nilimwambia mimi na kutabiria wewe ndio unayekwenda kuwa CG wetu anayefuata. Na yeye atasema kama nimesema ukweli au nimesema uongo. Na yote yametokea. Kimsingi tuna kero nyingi sana Mheshimiwa Kamishna General zinazotukabili. Kwa mfano tukizungumzia kero ya wageni. Wachina, uhusiano wetu sisi na Wachina kwanza ni traditional. Umeasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mao by then. Kwa hawa ni ndugu zetu. Kimsingi Wachina ni ndugu zetu na wageni wengineo hawa ni ndugu zetu. Lakini tunapingana na watu wasitukote vibaya. Tunapingana na wageni wanaokuja kufanya biashara bila kufata taratibu. Kwa hawa ni ndugu zetu, tunawahitaji sana, lakini waingie hapa kwa kufuata taratibu. Kwa sera za ndani kupitia TIC, au tutazungumza huko kwa sababu tume imeundwa, lakini kwa taratibu wanazozifanya hapa kama alivyosema ndugu yangu Adam Zela, wanakuja kuuza lipstick, haya hayakubaliani.
Lakini haya sio kwamba hayakubaliani tu, hayakubaliki kwa sisi tu kama wafanyabiashara. Haya hayakubaliki pia hata kwa sera yao wao wenyewe ya mwaka 2013 inayosema Belt, inayoitwa Belt and Road Initiative. Wachina wao wenyewe kwa sera yao, nitafupisha mengine sitaendelea, nitayaacha kwa sababu naongelea kipengele hiki zaidi kwa sababu kinatuhusu na kinaua uchumi wetu. Sera yao inachochea uwekezaji wa taifa la China katika mataifa mbalimbali duniani zaidi ya 150 katika miradi ambayo wazawa hawawezi kuifanya. Masculine projects, kwa maana ya kwamba labda ma airports, utengenezaji wa viwanda, ujenzi wa dams, hizi dams kwa ajili ya kufua umeme na vingineo. Huko ndio China inakochochea wao kwenda kuwekeza. Hichi kinachofanyika hapa Kariakoo, Mheshimiwa Kamishna, na kuongezea nguvu tena kwa sababu umetusemea na umetufilisi kwamba hichi kinachofanyika Kariakoo mwaka 2016 tulikutana Hyatt Regency, by then mimi nikiwa makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Balozi wao na clip zipo, Chamle upo hapa. Kama vipi utampelekea Mheshimiwa Kamishna na kuelekeza na mimi sasa kama kiongozi wako mstaafu, mpelekee zile data azione ili kusudi azifanyie kazi. Sawa? Kwa mujibu wa balozi wao amesema, na ninamquote, nimekuja na investors kutoka Dongguan China, hawa ndio mnatakiwa mfanye nao biashara kwa sababu hawa wanakuja kuwekeza kwenye viwanda. Lakini hawa mnaowaona Kariakoo, hawa mnaowaona Kariakoo, hawa sisi hatuwakubali. Huyo ni balozi. Sasa tunajiuliza sisi kama China yenyewe, kama balozi wao yeye mwenyewe anawakataa, TIC mpo? Lakini pia narudi kwenye point ya mheshimiwa nani, sio amemzungumzia DSO Adam Zela. Yupo na yeye pia anatusaidia saidia vipi kuweza kusimama sisi tukaweza kujitetea katika biashara zetu. Nia yako na dhamira yako imeonekana kutusaidia. Je, serikali iko tayari kutusaidia? Mheshimiwa Tinka pale anaelewa, tumeshakutana kwenye vikao mbalimbali. Kwa hiyo hilo nalimalizia hapo, lakini tukizungumzia pia sasa la mwisho namalizia kabisa. Tukija kwenye masuala haya ya voluntary compliance vile vile, sisi ndio tulio initiate masuala tax clinic, msituone kama wabaya wafanyabiashara. Tuli expand tax base kwa kuwaongeza walipa kodi ambao nyinyi mlikuwa mwatambui, na kama walivyosema wengi ni kwamba sisi tunamhudumia mfanyabiashara ambaye ana TIN number lakini ambaye yuko tayari kushirikiana na serikali. Namaliza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, na tumekutana naye. Nampongeza mwenyekiti wetu, amemwalika Mheshimiwa Rais na amekubali. Tunakuomba sasa tena wewe utubebe kupitia kwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye ameshatubeba kwa kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufika hapa. Kwenye uongozi wetu tulishawahi kumwalika, mimi nikiwa makamu mwenyekiti, alikuja, mimi nilikuwa mwenyekiti wa hicho kikao pale Starlight, Mheshimiwa Chonje nafikiri unakumbuka, tulifanya naye kikao. Lakini mimi nikawa na kikao naye sambamba tena, nafikiri anasikia huko nyumbani kwake binafsi, nimekaa naye, ananitambua, anafahamu, anaelewa utendaji wetu, anaelewa dhamira yetu. Mheshimiwa Kamishna General, hawa watu wanatambua kodi wanazozilipa ndio zinazotutengenezea madaraja, zinazotutengenezea barabara zilizoko Kariakoo, na ndizo zitakazokwenda kututengenezea taa kwa ajili ya kufanya biashara usiku. Naomba hawa wafanyabiashara utuonee huruma na ututazame kwa jicho la rehema. Umezungumzia kuna masuala ambayo ni ya kisera. Ni kweli, lakini leo hii tunafanya bila, tunavunja kidogo sera. Yaani tunakwenda kwenye informal mode of operation sasa hivi tulipo hapa sasa hivi. Lakini je, tunavuka malengo? Hatuvuki? Sasa kwa nini usituondolee hizi timu zinazokuja kukera na kutesa watu madukani? Leo hii mtu akiona tai anachanganyikiwa. Naomba niishie hapo sana. Asalamu alaykum.
Nilikuwa nimekerekwa na moja tu, lakini kwa kweli baada ya kufanyiwa presentation hapa nimefarijika sana. Kitendo cha kusema lile jengo lilikuwa lina tani 850 kwa kweli kilitusikitisha sana wafanyabiashara, lakini nashukuru limesemewa vizuri. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kukuomba kamishna ukakae na mfalme umueleweshe, kwa sababu mfalme akichukia tunajua tunaweza tukaumia sana huku Kariakoo, tunafahamu hilo. Kwa hiyo aelewe na ule ukweli ulivyo kwamba nini kilichokuwepo hapa, na ameongea msemaji kwamba kama kuna uwezekano basi yafanyike mapitio upya yale ambayo yaliyopita. Sisi kwa kweli tunampenda sana mama yetu, lakini tunaipenda sana serikali yetu na tuko tayari kushirikiana nayo. Nashukuru sana, nawasilisha. Asante sana.
Asante.
Pamoja na mabadiliko yake, lakini tuna kodi ya ndani, the Income Tax Act, ambayo ina govern hizi kodi ambazo nyie mnauza. Ukileta mzigo unaonyesha thamani ya mzigo wako. Ukija kuuza ile thamani ndio inakuwa gharama yako wewe utakayoitumia kupata faida. Kama umeleta mzigo kwa thamani ya milioni 100, alafu document za custom zikaonyesha ni milioni 50. Ukija kwenye mauzo ya ndani mnapokadiriwa mapato ya mwaka, swali linakuja, utaonyesha mapato yako, lazima uonyeshe na gharama za kununua mzigo. Je, utaonyesha gharama ni milioni 100 au milioni 50? Cha kwanza, kama alivyosema kifungu cha 11 cha sheria ya kodi ya mapato kinataka lazima uwe na uthibitisho wa gharama yako. Kwa hiyo ukiwa umenunua kwa 100 lakini ukaonyesha 50, wewe uthibitisho wako utakuwa ni wa milioni 50. Na ukiwa wa milioni 50 wakati umenunua milioni 100, maana yake utalipa kodi kubwa zaidi. Hili ni tatizo. Ndio maana nimewaambia tunakwenda kuliangalia ili dokumenti zako za uthibitisho zionyeshe 100, lakini kodi ya customs iendane na elekezi. Na kuendana kwa elekezi manake ni tarifu lazima zipungue. Sasa tunalifanyeje hilo? Tunaendelea kulifanyia kazi, tutashirikiana na mwenyekiti ili hizi sheria mbili zioane na msipate shida baadaye mbeleni. Serikali ikisema kwamba Mheshimiwa Rais akiagiza kwamba hakikisheni kunakuwa na bei, maana ya bei elekezi ni nini? Ni bei ambayo unaijua hata ukilala nyumbani kwako. Ndio maana yake. Mheshimiwa Rais akisema hivyo, sisi kazi yetu ni kwenda kuangalia sheria na kuzirekebisha, kuhakikisha inatekelezeka. Hatuwezi kwenda kurudi tena kumwambia hizi sheria mbili haziwezekaniki, si utaonekana umeshindwa kazi. Huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ndakaa na mimi ndawaagiza watu wangu fanyeni, wakiniambia hawawezi sinatafuta wengine. Swali la pili la Bwana Daniel ni swali la wapangaji wenye nyumba, namna gani tunakusanya withholding tax on rent. Naomba niwaahidi kitu kimoja, tutakutana nao, lakini ikifika Julai tutakuwa na utaratibu mzuri zaidi wa kukusanya kodi ya pango ya withholding tax. Waacheni tuende tukafanye mabadiliko ya utaratibu na sheria, tutaiweka vizuri zaidi. Lakini nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeniambia mnapopanga mnalipa kilemba, si ndio hivyo? Mnalipa kilemba, hicho kilemba kinalipiwa kodi? Mnataka kilipiwe kodi? Mtatupa taarifa eh? Kisiwepo kabisa. Sasa si mapatano yenu nyie na mwenye nyumba? Haya, sasa tuachieni, tutakaa na jumuiya ya wafanyabiashara, lakini tutakutana na owners wa nyumba hapa Kariakoo, tutazungumza nao, na kwenye vikao vya kila Alhamis tutakutana nao tuzungumze, ili tuwe na win-win situation. Swala la James Juma, of course Daniel amezungumza swala la control number, kwamba kwa nini control number ni ya mwezi. CDR tulichukua hilo, linawezekana mkawa nayo mkalipa in advance. Sheria inaruhusu. Sheria kwa mfano ukishajikadiria, sasa hizi sitakuja kukadiria, ukijikadiria kwa mwaka unalipa milioni 1 kodi yako ya mapato, alafu kila kota unalipa 250,000. Sheria inaruhusu kulipa in advance. Unaweza ukalipa 300,000 leo, ikaja mwezi wa tatu ukalipa 200,000, alafu ukapumzika mpaka mwezi wa 9 ukalipa tena. Sasa namna gani tunawezesha iendane? Mmelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi, na namwagiza CDR atalifanyia kazi. James Juma, swala la mapembelo, mimi nimelikuta ofisini ile swala na nimesema tutalifanyia kazi. Yuko wapi yule bwana wa, yuko wapi?
Cho.
Namwagiza kamishna wa custom Ukitoka hapa utoke naye huyu, aje na wengine, ili hili swala sisi ndo tuliongoze kulitatua.
Tunashukuru, tunashukuru. Badilishana namba zako za simu, sije ukasema mwenyekiti simuoni. Huyu hapo.
Adam Nzela, swala la kuwasikiliza wafanyabiashara ndo kazi yetu. Mimi kazi yangu ya kwanza ni kukusanya, kuwasaidia nyie mfanye biashara. Mkifanya biashara, mkilipa kodi, zile kodi ndo zinawasaidia Watanzania wenzenu kuboresha huduma za jamii, elimu, afya. Kwa hiyo lazima tufanye hiyo kazi, na ili mtulipe kodi vizuri lazima tuwasikilize. Niwaombe muendelee kushiriki vikao vya kila Alhamis, na meneja wangu na CDR wanafanya kazi nzuri sana. Naomba nimpongeze sana meneja na CDR. Ikitokea wananitaka nije, ndapanga muda wangu ndakuja kuwasikiliza. JB Masalu ameandika, yes, Masawe. Masawe, nafikiri nimejibu lile swali la kwamba tunakwenda kukaa kuona bei halisi na kuweje. Mimi nataka niwaambie, nyie kazi yenu si ni kufanya biashara na kulipa kodi, si ndio hiyo?
Ndio.
Utaratibu wa sheria na ukoje, si ndio kazi yetu sisi?
Ndio.
Wewe unachotaka mwisho unalipa kiasi gani? Haya mengine tuacheni sisi, tutajua namna ya kwenda nayo. Lakini nachotaka kuhakikishia, hatuwezi kuja hapa kuwaambia kitu ambacho kiko kinyume na sheria. Hatuwezi kuja hapa kuwaambia kitu ambacho baadaye mtakuja kupata matatizo. Tunakuja hapa kama serikali, tutawaeleza vitu ambavyo vina comply na sheria, tutawaeleza vitu ambavyo vina comply na taarifa mlizonazo, na tunapambana ili kuleta unafuu wa nyie mlipe kodi na muendelee na biashara zenu. Kwa hiyo naomba muwe na imani na sisi tunayoyafanya. Bwana Lutindi, kama nimetamka vizuri, unasema twende tukamueleze Mheshimiwa Rais kuhusu ile taarifa. Mimi nimelichukua, sijui basis yao walifikia wapi, siwezi kukanusha wala kukubali, lakini na mimi inanipa alarm. Kama ni kweli tani 850, basi nitakusanya hela nyingi sana hapa Kariakoo. Kwa hiyo ndalipeleka ili tukalifanyie kazi, lakini Mheshimiwa Rais anapewa taarifa na vyanzo vingi sana, na nyie sio wamiliki wa lile jengo. Mimi nafikiri tuachie muone namna gani tutalipeleka, alafu mwisho wake utakuwa. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais huyo huyo ametuagiza tuwe na imani na nyie. Sisi hatuwezi kukosa imani na nyie. Katiba ya nchi na sheria za kodi zinatutaka kuwe na presumption of innocence. Yaani mtu yeyote kwanza unamuona sio mhalifu mpaka utakapothibitisha kwamba ni nini. No presumption of innocence. Kwa hiyo mimi nikiwaona nyie nawaona ni walipa kodi, lakini nikikukamata sio mlipa kodi ndio nakuona wewe. Sasa hivi nyie kwangu ni walipa kodi na mnalipa kodi, lakini nikienda kwenye taratibu nikakutana na facts na ushahidi, nikikukuta fulani haulipi kodi, siwezi kusema watu wa Kariakoo wote hawalipi kodi, lakini nasema fulani ndani ya Kariakoo ndo ambaye ndo nda deal naye huyo sasa ambaye halipi kodi.